Hundreds of fuel tankers travel across Kenya's highways carrying petrol, diesel and liquefied petroleum gas. These vehicles fuel our economy, but when disaster strikes, the consequences can be devastating. Over the years, Kenya has witnessed tragedies that have claimed hundreds of lives. Behind every headline are families who lost loved ones, survivors carrying lifelong scars, and communities forever changed. This documentary asks a difficult question. Have we learned from these tragedies? On the night of 31 January 2009, a petrol tanker overturned near Sachangwan in Molo, Nakuru County. Fuel spilled onto the roadside. As word spread, residents rushed to collect it, hoping to ease the burden of rising fuel costs. Then, disaster struck. A fire erupted, engulfing the crowd. More than 100 people lost their lives, making it one of the Kenya's deadliest fuel-related disasters.
Kuja ikilipuka ikilipuka hadi ikafika huku. Ndio saa ikalipuka huko na ikalipuka almost thrice. Sasa watu unajua wamesha inhale. Sasa nikawa wamelewa, huwezi kimbia, umebeba mafuta, inakukuta na mafuta na unalipuka nao.
37, 38, 30.
The flames lasted only minutes, but the impact has endured for years. Families lost parents, children, brothers, sisters, and friends. Survivors continue to live with physical scars and painful memories. For the people of Sachangwan, the tragedy did not end when the fire was extinguished.
Akanipigia simu kwamba Geoffrey hayuko na akanipigia kwamba tunaenda Molo. Sasa alipokuja Molo akaniambia enda Kericho District Hospital na Nursing Home, tumetafuta pale na hakuna, na ndipo nimekuja nimeenda Molo, tumeuliza, tumeambiwa kwamba Geoffrey hayuko.
Sachangwan was not the last fuel tanker disaster in Kenya. Similar incidents have occurred in other parts of the country, where overturned tankers attracted crowds before fires of explosions claimed more lives. Each tragedy has renewed questions about road safety, public awareness, and the transport of hazardous fuels. Just a few months after the nation mourned the devastating Sachangwan tragedy, another fuel tanker accident shocked Kenya. On 16 June 2009, near Kapsoit Trading Center in Kericho County, an overturned petrol tanker became the center of another disaster. As fuel spilled onto the roadside, people gathered to collect it. The tragedy struck once again.
Moto inawaka wapi? Amekimbia kuona mafuta inamwagika wapi? Kukimbia kuona mafuta inamwagika wapi, ndio nilisikia mlipuko wa kitu. Kusikia mlipuko, kuna watoto wakuja kuniambia, "Mother, Maish ameburn." Nikamuuliza, "Ameburn namna gani?" Kaniambia Maish ameburn. Kusikia Maish ameburn, mi kuangalia tu nyuma nikaona mtoto amekuja kama amekaa mzungu.
Residents arrived carrying jerrycans and buckets, hoping to collect what they believed was a rare opportunity. Within moments, an explosion ripped through.
Juu haikukuwa kutaka kwetu mafuta itoke pipeline all the way kutoka huko na mtaro ya maji mpaka huko ikakuja kuchoma.
Yangu ananipatia pressure sana hata kuliko hao wengine. Hao wengine tunaweza struggle, tunaweza fanya juu chini wamalize shule, lakini sasa huyu ndugu yangu mahali imefika, amekuwa ni kama kila mtu kwa hii mtaa anamcheka, lakini ni ile naona ni ile hawezi jua ile kitu anapitia kwa undani.
Miguu sana sana ndio iliungua na sehemu za shingo hizi na mpaka na matako nikaungua sana, nikapelekwa Mater Hospital nikamaliza siku 4 tena nikatransferiwa hapo.
For the families of those who died and the survivors left with life-changing injuries, the tragedy did not end when the flames were extinguished. Recovery meant years of medical treatment, emotional trauma, and rebuilding lives that had been changed forever. On the night of 1st February 2004, residents